Fulani, wanakuwa na hofu, na hofu hii inakuja kwa wanakuwa wavivu kwa sababu ya hofu iliyotawala ndani yao. Kwa hiyo wanakosa kuwa na ule utayari, hawachukui hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa na maono ya biashara, kwa hiyo mara nyingine katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, vikwazo vya kuvunjwa, kukatishwa tamaa lazima viwepo. Lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakatishwa tamaa kwenye biashara yako, utakatishwa tamaa kwenye ndoa yako, utakatishwa tamaa kwenye masomo yako, utakatishwa tamaa kwenye huduma yako, utakatishwa tamaa kwenye kila eneo unalolifanya. Sasa ni juu yako wewe mwenyewe kwamba utayasikiliza hayo. Siku ya Bible study, tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo. Sema amina. Bwana asifiwe. Leo tutajifunza somo fupi linalosema nguvu ya maono. Hebu sema nguvu ya maono. Na tutaangalia kwenye mstari ule wa Methali sura 29 mstari wa 18. Methali 29:18. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Katika Biblia, katika tafsiri ya Habari Njema, yeye anasema pasipo maono watu hukosa nidhamu. Wanakosa nidhamu. Lakini tafsiri nyingine anasema watu huangamia. Kwa hiyo zote ni tafsiri ambazo zinaleta maana fulani kwamba mtu anapokosa kuwa na maono basi anakosa kuwa na nidhamu, anaangamia, anashindwa kujizuia. Mungu asifiwe sana. Kwa sababu maono ni nini? Maono ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kulitenda. Ni picha ya ndani inayojengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kulitenda na matokeo yake. Ni picha ya ndani ambayo inajengeka ndani ya mtu juu ya jambo analopaswa kufanya au kulitenda na matokeo yake. Ni picha. Naweza kusema kwamba ni ramani ambayo mtu anakuwa nayo katika kuweza kutekeleza jambo fulani. Hata mtu anapotaka kujenga nyumba huwa anakuwa na ramani kwamba nitakuwa na nyumba ya room ngapi. Kwa hiyo ni picha fulani ambayo inajengeka ndani ya mtu. Hata tulipokuwa tunajenga hapa kanisa tulikuwa na picha fulani ambayo tunataka kanisa la mita ngapi upana, mita ngapi urefu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo maono pia ni kuona mwisho wa jambo kabla haujakuwako. Yaani unauona mwisho wa jambo kabla haujakuwako. Unauona mwisho wa jambo kabla haujakuwako, huo mwisho. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukirudi hapo hapo kwenye ramani, wale wajenzi ama mainjinia wanakuwa na picha kamili aidha ya nyumba wanayotaka kuijenga, na wakati huo wana uwanja tu. Kwa hiyo wanaiona ile nyumba wanayoenda kuijenga ikiwa katika nini? Katika picha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtunga methali anasema pasipo kuwa na maono watu huacha kujizuia. Yaani mtu atakuwa ni mtu asiyekuwa na future, asiyekuwa na malengo. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye hajizuii kufanya chochote kile anachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitakuja mbele yake, hata kama akikuwa katika utaratibu, utakuta yeye anakifanya. Ndio maana tafsiri nyingine nasema mtu hukosa kuwa na nidhamu. Maanake anakosa kuwa na nidhamu ya mambo fulani katika maisha yake. Amen. Tulitoka mawiki yaliyopita, tulikuwa kwenye maombi ya mfungo na tulikuwa tunaomba sana juu ya eneo la uchumi, si ndio watu wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu asipokuwa na maono juu pia ya pesa anayoipata, juu ya kile ambacho anakipata, atakuwa ni mtu ambaye atashindwa kujizuia. Atakuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo viko nje ya mipango. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya bila maono ataishi katika kuangamia au kupoteza muda wake bure kwa sababu hana maono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hana maono ya kujenga, hana maono ya biashara, hana maono ya kusomesha, hana maono ya kujiendeleza kwenye kitu fulani, hana maono yoyote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ataishi katika hali ya kuangamia. Hata mwanafunzi anaposoma, anasoma akiwa na maono. Ukikuta kwamba anasoma bila kuwa na maono, atajikuta anapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Atajikuta anapata nini? Shida. Kwa hiyo lazima kila mtu ahakikishe kwamba ana maono. Sisi tunaenda sawa, watu wa Mungu? Ana picha. Ana picha ya mwishilizo wa ile kazi unaoifanya, wa mwishilizo wa ile huduma unaoifanya, kwamba the end, biashara yako itakuwaje, the end, huduma yako itakuwaje, the end, kazi yako itakuwaje. Hayo yanaitwa maono, kwamba the end, nitakapokuwa sina nguvu nitakuwa katika hali gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuchukulie labda kwa watu ambao labda wanafanya kazi labda ya kupakia gypsum. Ni kazi ngumu, si ndio eh? Kupakia mawe. Shika jua unalipakia. Hata wale labda wanaokata mkonge sawa, na wengine labda wanaofanya zile kazi za nguvu nguvu. Lazima uwe na maono kwamba the end, nguvu yangu itakapokuwa imeisha, nitafanya nini? Ama nitakuwa na kitu gani ambacho kitanisaidia.
Wakati wa nguvu zangu zikiwa zimefanyaje? Zimeisha. Pasipo maono watu huangamia. Kwa hiyo pasipokuwa na maono ndio unajikuta kwamba unaingia kwenye uzee na unakuwa una mtu wa shida, ni mtu wa taabu, kwa sababu haukutumia wakati wako vizuri kuwa na maono. Jamani, sijui kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi hapa tunaringa, tuna nguvu, tunaweza tukafanya hichi, lakini kuna wakati ambao hatutakuwa na nguvu. Sasa ule wakati ambao hatutakuwa na nguvu, kitakachotusaidia ni yale maono tuliyokuwa nayo. Ndio maana katika Mhubiri 12:1 anasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako, kabla hazijaja nyakati mbaya ambazo hutakuwa na furaha nazo. Manake katika ule umri kuna vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye. Kuna picha ambayo Mungu anaiweka kwako ili hiyo picha wewe uweze kuitendea nini? Kuitendea kazi. Sema amina. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya jambo bila maono ataishia kuangamia na kupoteza muda wake. Kabla Mungu hajaanza kufanya kitu katika maisha yako, katika maisha ya mtu, humpa mtu picha ya jambo hilo. Yaani kabla Mungu hajaanza kufanya kitu, kabla Mungu hajaanza kufanya kitu katika maisha ya mtu, humpa picha ya jambo hilo ili Mungu huyo aweze kutumika naye kutimiza jambo hilo. Sema amina. Tarudia tena. Kabla Mungu hajaanza kufanya kitu katika maisha ya mtu, humpa picha ya jambo hilo ili mtu huyo aweze kutumika naye kutimiza jambo hilo. Kwa hiyo Mungu anakupa picha. Alafu anapokupa picha ni ili Mungu aweze kutumika na wewe kuweza. Alimwambia Yeremia, unaona nini? Si ndio eh? Katika Yeremia 1 pale mstari wa ngapi? Sijui ni wa 5 ule, sijui akasema, akamwambia Yeremia, unaona nini? Akaambia naona ufito wa mlonzi. Mungu akamwambia sawa, umeona vyema, maana naliangalia neno langu ili nipate kufanyaje? Kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anakuangalia wewe, unaona nini? Una maono gani? Una maono ya kupanda ekari ngapi? Una maono ya kufanya kitu gani? Sasa ukishakuwa na hiyo picha, Mungu anakuwa pamoja na wewe ili kuweza kutimiza jambo hilo. Amen. Mungu hawezi kufanya jambo lolote katika maisha yako kama hauna maono. Utakuwa kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anashughulika sana na nini? Na maono. Anashughulika sana na picha. Sijui kuna watu ambao tunaelewana jamani. Pasipo maono watu hukosa kujizuia, watu hukosa nidhamu. Haleluya. Kuna huduma nyingi ambazo zinakuwa zimedumaa. Hata ni huduma ya mtu unakuta imedumaa. Kudumaa ni kufanyaje? Kwa Kiswahili kizuri ni kufanyaje? Kupoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kudumaa, kupoa, sijui haya wote huko kuparalyze, vyote vyote unavifungasha huko vinakuwa kitu na box. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unakuta huduma ya mtu inadumaa kwa sababu hana maono. Sawa eh? Hana nini? Maono. Lakini mtu yote ambaye ana maono, kila siku huduma yake itakuwa mpya. Kila siku itazalisha Vitu vipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, yapo makanisa ambayo yamedumaa kwa sababu mengi yanaenda yani kama liturujia fulani hivi. Amen. Hakuna nini? Hakuna jipya. Ukifanya jambo jipya unapigwa, unaambiwa hatukuzoea sisi, hatukuzoea kunena kwa lugha, hatukuzoea kuomba muda mrefu, hatukuzoea kulia, hatukuzoea kuimba kwa namna hiyo. Kwa hiyo wao wanaishi katika mfumo ule ule wanaojua wenyewe. Hao wamedumaa. Kwa hiyo hawana maono mapya, hawana. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanaishi katika mfumo wa sasa hiyo kanisa, lakini kuna mtu binafsi ana huduma, aidha ana huduma ya walimu, uimbaji, nini, lakini ile huduma yake ukakuta imefanyaje? Imedumaa kwa sababu hana maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hana maono. Maono ni picha, yani ni picha ya mwisho, ya the end, yani mwisho kabisa kule. Biblia anasema anautangaza mwisho kabla ya mwanzo, maana yeye ni Alfa na Omega. Sasa mtu yote ambaye ana maono anautangaza mwisho kabla ya mwanzo, yani ye target yake ni ule mwisho, haangalii hapa katikati kwamba nini kitatokea. Amen. Kwa hiyo ukijikuta kwamba kuna kila mtu hapa kanisani ana maono kwamba mimi mwisho wa huduma yangu nataka iwe hivi, hakuna kitu ambacho kitaweza kumsumbua. Au kama ni kiongozi ana maono, kama ni mwalimu wa kwaya ana maono juu ya kwaya yake kwamba the end kwaya inatakiwa iwe hivi. Kwa hiyo wanaishi katika ule mfumo wa nini? Wa yale maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaishi wakiwa na shauku ya mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sisi tunaelewana sana? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie vikwazo vinavyozuia maono kutimia. Vikwazo vinavyozuia maono kutimia. Namba moja, kikwazo namba moja ni hofu na mashaka. Hofu na mashaka. Hichi ni kikwazo namba moja, hofu na mashaka. Kitabu cha Kutoka 4 mstari wa kwanza, Kutoka 4 mstari wa kwanza inasema, Musa akajibu, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea wewe. Huyu ni Musa anaitwa na Mungu, lakini Musa anakuwa na hofu na mashaka. Waliokuwa wasoma Biblia wanaona namna gani ambavyo Musa alikuwa anabishana na Mungu. Kwa hiyo mara nyingine hofu na mashaka vinakuwa vikwazo vya mtu kutimiza malengo yake ama kutimiza maono yake. Hivi kweli mimi nitaweza? Hivi kweli nitaweza kweli biashara kuifanya? Hivi kweli mimi nitaweza kweli huduma kuifanya? Hivi kweli mimi nitakubalika na watu? Hivi watu kweli watanikubali? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hofu mara nyingi inazuia nini? Maono yako kutimia. Na hofu ni mlango wa adui kuweza kupiga watu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Hofu na mashaka. Watu wengi leo wanaokufa kwenye ajali sio wale walioumia sana, bali ni wale wenye hofu. Yaani unaweza ukaenda ukakagua maiti ukakuta kwamba hakuumia, Lakini kumbe hofu ilimkamata, hakuwa na uhakika wa safari anayoiendea. Kwa ile gari tu ilivyopasuka, labda tairi ya mbele ama ilivyo nani, pressure ikapanda, akakata moto. Yaani alikatwa moto, amekufa kabla hata ajali haijatokea. Kwa sababu ya nini? Hofu. Kipindi cha corona watu walikufa wengi kwa sababu ya nini? Hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Lazima tujiamini. Kila tunachokifanya lazima tuamini Mungu kwamba inawezekana kwake anayeamini. Haleluya. Ukiwa na uhakika kwamba hicho kitu mkono wa Mungu uko pamoja nacho, ondoa hofu. Ondoa hofu pale kwenye biashara yako. Ondoa hofu pale kazini kwako. Ondoa hofu kwenye huduma yako. Usiwe na wasiwasi kwamba hivi Mungu ameniita kweli? Mungu ameniita kweli mimi? Ameniita niongoze hawa watu? Ameniita niwe mwalimu wa kwaya? Ameniita niwe nani? Hofu inakusababisha uendelee kuwa down, uendelee kuwa chini. Maana unakosa nini? Ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa nini? Ujasiri. Bwana atuondolee hofu katika jina la Yesu. Sema amina. Atuondolee hofu katika jina la Yesu. Hofu iondoke ndani yetu. Hofu na mashaka viondoke katika jina la Yesu. Tuamini. Saa nyingine mtu anaweza hata akashindwa kujiamini kwamba ameokoka. Yaani hicho tu kwamba eti ameokoka, hajiamini. Anakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo hata wokovu wake nao unakuwa wa wasiwasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mara nyingine kama kanisa tusingeweza kufika hapa tulipo kama tungekuwa na mchungaji mwenye hofu, mwenye wasiwasi na safari. Tusingeweza kufika. Tusingeweza kufika. Manake itakuwaje? Hivi ikishindikana nitafanyaje? Unashindwa kumwamini Mungu. Muaminini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika biashara yako, katika kazi yako, katika huduma yako, ondoa hofu na mashaka. Pambana kiume. Mungu yuko pamoja na wewe. Sema amina. Si kuna mtu mmoja ameendelea, apige makofi kwa Bwana Yesu. Kikwazo namba 2 kinachofanya maono yasitimie ni kukatishwa tamaa ama kuvunjwa moyo. Amen. Kukatishwa nini? Tamaa ama kuvunjwa moyo. Tuangalie kitabu cha Nehemia sura ya 4. Kukatishwa tamaa. Nehemia sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Kukatishwa nini? Tamaa. Oh, yani na wewe unafungua hiyo biashara. Hey, mwenzako alishindwa. Sasa yale maneno unapoyasikia yanakukatisha nini? Tamaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jamani, hapo nyuma kuna vurugu gani hapa? Naona shetani amejihudhuria. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia mwana wa Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angekibomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kukatishwa tamaa, kuvunjwa moyo. Haleluya. Unaweza ukasema kwamba naanza biashara fulani, ukashangaa watu wanakuja wanakuvunja moyo, hawakupi maneno ya kukutia moyo, wanakujaza maneno ya kushindwa. Hata fulani naye alianzisha akashindwa. Au pengine hata huko unaumwa. Bwana asifiwe. Unaumwa huko kitandani, unaumwa.
Mtu anakuja anakuambia hata fulani aliumwa na ugonjwa huu akafa. Sasa huyo si anakuua kabisa. Badala ya kuambia kwamba unajua utapona, yeye anakuambia fulani naye aliuguaga hivi hivi akafa na ugonjwa. Sasa hapo pressure ndio inafanyaje? Inapanda, unaweza ukakata moto. Kwa hiyo mara nyingi kikwazo namba 2 kinachosababisha watu wengi hawatimizi maono yao ni kukatishwa tamaa, kuvunjwa mioyo. Na mara nyingine wanavunjwa na wale watu wao wa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata makanisani huduma nyingi za watu zinakufa kisabuni. Sabuni, si unajua sabuni unavyoisugulia ndio inaisha hivyo. Yaani unashangaa tu imeisha. Yaani unashangaa huduma ya mtu imekufa, lakini kumbe alivunjwa moyo. Kuvunjwa moyo kunatokea tu. Mtu anaweza akakupa neno moja ukashangaa, kama wa jamaa walikuwa wanajenga ukuta, sasa jamaa anasema he, hata hicho mnachokijenga mbweha tu akipanda anaporomosha. Jamaa hapa chini anasema Bwana, sikia mashutumu yao wanavyotushutumu. Kwa hiyo kuna kikwazo cha kuweza umwimbaji, unatamani kuwa mwimbaji mkubwa, lakini saa nyingine unaweza kukutana na maneno ya kukuvunja moyo, maneno ya kukatishwa tamaa. Sasa na wewe kwa sababu karoho kako kwamba keo nengwe nengwe karoho kako ni kepesi, una bullshit. Kwani nini Bwana? Siimbi, sifanyi huduma. Fahamu hapo umepigwa na kitu kizito. Mungu atusaidie. Haleluya. Maana sisi wengine mpaka tufike hapa tulipigwa marungu. Pigwa rungu ka, hujakaa sawa ke, la mbavu ti, la kiunoni nka, hujatulia la puani pa, damu. Lakini unasema nikisema sitamtaja, moyoni mwangu kuna kuwepo kama moto, hata nashindwa kujizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo mara nyingine katika jambo lolote lile ambalo unalifanya, vikwazo vya kuvunjwa, kukatishwa tamaa lazima viwepo. Lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utakatishwa tamaa kwenye biashara yako, utakatishwa tamaa kwenye ndoa yako, utakatishwa tamaa kwenye masomo yako, utakatishwa tamaa kwenye huduma yako, utakatishwa tamaa kwenye kila eneo unalolifanya. Sasa ni juu yako wewe mwenyewe kwamba utayasikiliza hayo wanayoyasema au utafanya kile ambacho maono yako yanalenga. Maana tumesema maono ni picha ya, yani ni mwisho, yani ni mwisho wa picha ambayo unaitarajia. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Sisi kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya. Shike mwenzako mkono mwambie usikatishwe tamaa katika maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Awe ni mtoto wako, awe ni mume wako, awe ni mke wako, awe ni jirani yako, rafiki yako, mchungaji wako, mzee wako, yoyote yule asikukatishe tamaa katika ndoto yako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Usivunjike moyo, usinyong'onyee. Hata kama mwaka jana umelima haujavuna, mwaka huu usiseme sitalima, maana mwaka huu huenda ndio mwaka wako wa kuvuna. Sasa wewe utakapoanza tumepanda mwaka jana usijavuna, we na wewe unapanda eka mbili hizo, unajuaje hii mvua? Panda tu nusu, na unaitikia unapanda nusu, baadaye mvua linashuka, unaanza kujilaumu kwamba ningejua ningepanda zile eka mbili. Mungu atusaidie sana. Fanya kile ambacho unakiona ukimwamini Mungu. Usikatishwe tamaa, usivunjwe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wengine sio watu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama wanavyosema wajumbe sio watu. Wajumbe wanakuambia tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Mwisho wake wanakuacha solemba. Siku ya kura wanakupiga pyu. Ndio watu jinsi walivyo hivyo. Watu ni wabaya. Sasa ukiishi kuwasikiliza watu ukashinda kutimiza maono yako, watakupitisha kwenye njia ambayo sio sahihi. Akikwambia wameshindwa, waambie ni wao wameshindwa, lakini mimi sitashindwa. Sema amina. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wanakwaya hapa, hebu inua mkono juu niwaone wanakwaya. Kama ni mwimbaji praise wakae, inua mkono. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haya. Nani ambaye tangu kwaya imeanzishwa amesimama kuimba mpaka leo? Inua mkono juu. Yaani tangu kwaya imeanzishwa. Si unaona vidole vimepungua eh? Haleluya. Sasa hao ambao hawajaendelea ukiwafuatilia unaweza kukuta kwamba kuna vikwazo. Kuna nini? Kuna vikwazo. Pengine walikutana na kitu kizito, pengine kukatisha tamaa, wakajirudisha nini? Nyuma. Lakini wale ambao wanasema mpaka akieleweke, hao ni watu ambao hawavunjwi moyo. Haleluya. Yeremia anasema nikisema sitamtaja moyoni mwangu nakopo kama moto, hata nashindwa kujizuia. Mimi ni mwimbaji, nishinde, kwa nini niache kuimba? Kwa nini niache kwaya? Hivi nitajisikiaje? Nitajibuje mbele za Mungu ikiwa karama yangu ndio hiyo inabariki watu? Ikiwa nikisema pale mbele kuna mtu anabarikiwa, nikiacha kuimba itakuwaje? Unajiuliza tu hilo swali. Kama Mungu amenikusudia mimi niwe mwimbaji na kizazi changu, kwa nini niache? Utajikuta unasimama kidete. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia vikwazo, sawa eh? Nini? Vikwazo. Kukatishwa tamaa na kuvunjwa moyo. Hichi kinaumiza sana watu wengi sana. Hata kiongozi tu anaweza akawa ni kiongozi mzuri labda wa vijana, wa baba, wa mama, akavunjwa moyo, akakatishwa tamaa, akasikia maneno fulani akavunjika nini? Moyo. Kama ni hivyo naacha, kama ni hivyo naacha. Rafiki yangu, sio hivyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni kupambana kutimiza maono. Magufuli alisema mtanikumbuka. Alipokuwa anatamka hivyo, alikuwa na maana kwamba miaka yake 10 itakapoisha ya utawala wake hapata kuwa na rais kama yeye, kwa yale mambo ambayo alikusudia kuyafanyaje, kuyafanya. Ndio maana ukishamaliza miaka 10 si utaki tena utawale. Kwa katiba ya CCM unatawala mwongo wa kwanza, mwongo wa pili, unapisha wengine. Labda uwe dikteta ubadilishe nini? Katiba. Lakini tunaangalia sasa na kwako wewe kama praise, kama kwaya, kama kiongozi fulani katika mwongo wako, ifike hatua watu waseme, wafike wakukumbuke. Sema amina. Wakukumbuke kwa vile ambavyo ulikuwa unafanya. Pigie Bwana Yesu makofi. Kikwazo kingine kinachofanya maono yasitimie, namba 3, ni uvivu wa kutokuchukua hatua. Uvivu wa kutokuchukua nini? Hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uvivu. Watu wengi ni wavivu. Wanaweza wakawa na picha fulani lakini wakashindwa kufanyaje? Kuchukua hatua. Mungu atusaidie sana. Wakakosa kuchukua nini? Hatua. Wana roho ya uvivu. Tuangalie kitabu cha Hagai, Hagai 2:4. Hagai 2 4. Biblia inasema, lakini sasa uwe hodari e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari ewe Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Uvivu. Uvivu wa kusimamia yale maono yako, kushindwa kuchukua hatua. Watu wengi waoga kuchukua hatua fulani ya kutoka mahali kwenda mahali fulani, wanakuwa na hofu, na hofu hii inakuja kwa wanakuwa wavivu kwa sababu ya hofu iliyotawala ndani yao. Kwa hiyo wanakosa kuwa na ule utayari, hawachukui hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiwa na maono ya biashara, lazima uchukue hatua, usiwe mvivu. Anza hicho unachotakiwa kukianza. Ukiwa na maono ya kujenga, usiwe mvivu, anza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ondoa uvivu. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1, Biblia anasema mimi nitasimama katika zamu yangu nione lile ambalo Bwana ataniagiza kulifanya. Simama kwenye zamu yako, acha uvivu. Haleluya. Usiwe nani? Usiwe mvivu. Chukua hatua. Chukua hatua juu ya maono yako. Sema amina. Namba 4, vishawishi. Vishawishi. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 10, Luka 8, sorry. Luka 8 mstari wa 14. Luka 8:14. Luka 8:14, Biblia inasema, Luka 8:14, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Wale ambao husongwa na shughuli na mali na anasa. Anasa, vishawishi. Vishawishi mara nyingi vinafanya mtu akose kufikia kwenye maono yake. Ndio ile nikasema kwenye yale maombi kwamba unakuta mtu anakosa kuwa na mipango ya kile anachokifanya. Sema amina. Akipita muuza urembo ananunua, akipita msugua kucha anasugua. Kwa hiyo hana utaratibu maalum. Mungu atusaidie sana. Pesa yake haina mipango maalum. Akikuta soda anakunywa, akikuta yani sio wakati wa soda anakunywa. Nini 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 yani vitu vitu tu, vitu vitu tu, tudojo tudogo tu. Mbweha wadogo wadogo ndio wanaoharibu nini? Mizabibu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasa. Si kuna mtu mmoja ananielewa? Haleluya. Upenda maisha ya kifahari wakati hujafika kwenye hiyo nafasi. Hapana. Unabadilisha mavalio, unabadilisha mitindo, yani lazima uende kwa step, uende kwa nidhamu. Kila jambo lina wakati wake. Acha anasa. Jambo lingine la tano ni kukosa subira, yani kukosa uvumilivu. Yani watu wengi wanakosa kuwa na nini? Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Zaburi ya 105 mstari wa 17. Zaburi 105 mstari wa 7 wa 17 hadi wa 21. Zaburi 105 mstari wa 17 hadi wa 21. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Ahadi ya Bwana ilifanyaje? Ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake, mwenye amri juu ya mali zake zote. Watu wengi wanakosa kuwa na subira, wanakosa kuwa na uvumilivu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama umepoteza kitu, usifikiri kwamba utaendelea kupoteza. Hata kama leo biashara imekuwa ngumu, usifikiri kwamba itakuwa ngumu kila siku. Ukaamua kuiacha hiyo biashara, ukaamua kuiacha hiyo kazi, hautapata kazi nyingine kirahisi, hautapata biashara nyingine kirahisi. Vumilia. Na kijana mmoja alikuwa anamwombea, akanipa ushuhuda wa mwenzake. Sasa mimi nilikuwa na maana huyo mwenzake ndiye aliyemposti kuja huku kwenye maombi. Akasema, I say, dogo alikuwa ana imani na alikuwa anaomba. Kuna kipindi alikuwa anapakia mzigo, wakati anaenda kuangalia huku nyuma mzigo ukaibiwa wote. Akakaa hana biashara. Baada ya muda mtu mzee mmoja anaambia kwamba vipi, mbona huonekani? Asema bwana, mzigo wangu uliibiwa. Akamwanzishia. Anasema sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ni kwamba alikuwa na roho ya uvumilivu. Ili maono yako yatimie lazima uvumilie. Kuna nyakati utapita ngumu, nyakati za kukosa. Usiache hiyo biashara, kwani wao wanapata wana nini na wewe ukose una nini? Vumilia tu. Sema amina. Yusufu alivumilia mateso aliyoyapata, mwisho wake akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maono yetu lazima tuwe na moyo wa kuvumilia. Tutakutana na changamoto nyingi, tutakutana na vikwazo. Vumilia tu, yajayo yanafurahisha. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na mtaji wa shilingi 10,000, Mungu ataupandisha, utakuwa 20,000, 30, laki, milioni, na utakuwa mtu mkubwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Lakini kitu ambacho unatakiwa kukiamini ni kuvumilia. Hakuna urahisi katika jambo lolote lile, hakuna. Lazima uvumilivu uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi kwa kukosa kuwa na subira wamepishana na magari ya mshahara. Wamekosa kuwa na subira. Wanapitia mambo magumu, wanaacha kile wanachokifanya. Wanakosa kuwa na subira. Na siku zozote dalili za kutaka, dalili za Mungu kukujibu maombi yako kwa chochote unachokifanya ni kuona hali ya hicho kitu inakuwa ngumu. Ukishaona hali yako inakuwa ngumu sana kuliko awali, fahamu kwamba huo ndio wakati wako wa mabadiliko. Vumilia, pambana, mche Mungu, muombe Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, utatoboa. Pigie Bwana Yesu makofi. Fuatilia kisa cha Yusufu. Amekamatwa, ameuzwa, amewekwa gerezani, ni hatua za mwisho, lakini alivumilia, mwisho wake akawa mkuu katika nchi ya Misri. Wewe kwa nini unashindwa kuvumilia? Unakata tamaa, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unakata tamaa, unaacha maombi, unakata tamaa, hauji kanisani, unakata tamaa ya nini? Petro akamwambia Yesu, tukuache wewe twende kwa nani? Hivi uache kuomba uende kwa nani? Fikiria kwamba maombi ni silaha kubwa ambayo haijawahi kushika. Tena silaha hii ukiilenga, hata kama mtu anapinda pinda, akipinda nayo inapinda, akilala nayo inalala, lakini lazima iende kwenye target. Sasa tuache kuomba twende wapi? Waganga wa kienyeji wenyewe wameshemka. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wenyewe wamechemka. Sasa wewe uende, uache kanisa uende wapi? Yani kweli Mungu asikujibu alafu uende kwa shetani akujibu kirahisi rahisi. Unajua kwa Mungu ndio the end, ndio mwisho. Ndio maana hata mimi mtu akija kumwombea naambia yeye, umemaliza kote. Maliza kote, maana kwa Mungu wangu ndio mwisho. Ukitoka hapa usipofanikiwa, usitarajie kwamba utaenda kufanikiwa mahali kwingine popote. Hapa ni the end, maana Mungu wetu ni Alpha na Omega. Sasa unakuta anakuja siku mbili tatu kimechina, anaenda kwa mganga, anapigwa na kitu kizito. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe na subira, yajayo yanafurahisha. Haleluya. Mwanafunzi, pambana kusoma, amka asubuhi na usiku, yajayo yanafurahisha.
Kuwa na subira, kuwa na uvumilivu. Ubaki kuwa na historia yako mwenyewe. Jamani, hakuna mtu anaweza kufikia kwenye malengo makubwa pasipo kupita katika wakati mgumu. Mungu aturehemu na Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Namba mwisho, namba 6, changamoto za uchumi, yani umaskini. Umaskini huwa ni kikwazo mojawapo cha maono ya mtu kuweza kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Maskini ni kukosa uhitaji wa kitu ambacho ni muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inakuwa ni kikwazo. Unatamani kufanya kitu fulani lakini umeshikwa, hauna fedha, hauna chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa lazima kujibidisha kwenye kazi ili tuweze kupata fedha, ili tuweze kutimiza nini? Malengo yetu. Si kuna mtu ananielewa jamani? Haleluya. Kwa hiyo haya mambo ambayo tumeweza kujifunza hapa na hivi vikwazo viangalie katika maisha yako kwamba je, ni kikwazo kipi ambacho wewe kinakuzuia kwenye maono yako? Ni kikwazo kipi? Kipi kinachokuzuia usiombe? Kipi kinachokuzuia usihudumu? Kipi kinachokufanya usiimbe? Kipi kinachokufanya usifanye ile nani? Kipi? Kipi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Calvary sisi bado hatujafika. Bado tunajitafuta mbele za Bwana. Lakini kuna picha ambayo tunaiangalia ya mbele. Sasa hiyo picha ndio ambayo inatufanya tutaabike kwamba hata leo na kesho hatupo. Kuna kizazi ambacho kitatukumbuka sisi kwa ule urithi ambao sisi tutakuwa tumewaachia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule urithi ambao tutakuwa tumewaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni maono, ni picha. Utakuwa na nidhamu ya pesa unaoipata, utakuwa na nidhamu ya, yani utakuwa na nidhamu ya hali ya juu ili uweze kufika katika malengo yako. Hautataabishwa. Paulo anasema mtu asinitaabishe, maana mwili wangu umebeba chapa za nani? Za Kristo. Simamia kile ambacho ni maono yako. Haleluya. Hata kama kitachelewa, lakini lazima useme kifike. Leo hii baada ya miaka michache Magufuli amekufa, lakini kuna vitu ambavyo leo tumemisi. Tumemisi kuingiziwa umeme kwa shilingi 23,000. Tumemisi. Sasa hivi tunaingiziwa si kwa 300,000 na tumemisi. Tumemisi mambo mengi sana jamani. Tumemisi nidhamu unapofika hospitalini, nidhamu ya kunaniiwa. Tumemisi. Sasa hivi hakuna nidhamu tena. Mungu atusaidie sana. Kweli tunamkumbuka. Kwa hiyo na wewe katika maisha yako ya wokovu lazima uwe na vitu ambavyo utakumbukwa. Kwenye kwaya utakumbukwa kwenye nini? Kwenye huduma utakumbukwa kwenye nini? Lazima uwe na maono, lazima ushirikishe nini? Maono yako. Haleluya. Wapendwa, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki tuishi katika maono yetu. Amina.